Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi alladhi an'amana bini'mati lislam wa hadana ala siratin mustaqim. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi al-amin Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, ikhwani mutabi'una al-a'izza, ndugu zangu mnaofuatilizia kipindi hiki mara kwa mara, leo ni kwa mara nyingine tena na kuletea mambo mazito kabisa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama leo kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, ar-ru'ya thalatha, farru'ya bushra min Allah, wa ru'ya min ash-shaytan, wa ru'ya yuhaddithu biha al-insanu nafsa fayaraha. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Bwana Mtume, njozi njema zinatoka kwa Allah tabaraka wa taala, na njozi mbaya, ndoto mbaya zinatoka kwa sheitani alayhi laana. Ikhwani, leo hii nakuletea njozi ya mtu anapoota nyota kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Inshallah fuatilia hili, ni neema kubwa inapatikana ndani yake kwa mtu ambaye atakayeweza kupata njozi hii ya nyota. Ama kabla sijaanza, nianze kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kabla sijakuletea maneno haya, nipende kukwambia kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Upande wa kuliani kwako mwa simu yako yameandikwa subscribe. Maandishi hayo ndugu yangu yanakutaka uwe mwanachama, mwanafamilia wa channel yetu hii pendwa. Ili uweze kuwa mwanafamilia mwenzetu, basi yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja, na hapo utakuwa tayari umeingia katika udugu wetu na familia yetu, na sisi biidhnillah tunakupokea kwa mikono miwili, tunasema karibu sana, tuwe katika familia hii. Mimi tayari nipo ndani ya familia hii, na wewe pia ni kuombe uingie ndani ya familia yetu, tuendelee kupata mazuri yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo katika njozi hii ya kuota nyota, kuota nyota usingizini, kaukab fil manami. Kwanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema kwa maneno haya, na maneno haya na mimi nayaleta kwenu ikiwa ni maneno ambayo yaliyotangulizwa na wana wazuoni Ibn Sirin na An-Nabalasi, namna gani wao walivyoanza kuielezea njozi ya nyota, kisha wakaanza kwanza kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah anasema ashabi kanujum, anasema sahaba zangu ni kama nyota. Ashabi kanujum, masahaba zangu ni kama nyota jinsi unavyoziona. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwashabihishia sahaba zake na kitu kibaya. Anawashabihishia kwa jambo lilokuwa jema kabisa. Kwa hivyo nianze na nukta ya kwanza ya njozi ya kuota nyota usingizini. Tunasema kwanza kuota nyota, kuota njozi ya kuziona nyota kunajulisha ulimwengu wa viumbe, na wanaokusudiwa ni wanamume na wanawake wa kibinadamu, wadogo kwa wakubwa, watukufu wao na wanyonge wao, watoto au watumwa. Hiyo ni maana halisi ya njozi ya nyota. Na tunasema katika nyota kunapatikana uongofu ndani yake, kama alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ashabi kanujumi, kwamba wasahaba zangu ni kama nyota. Kwa hivyo ni maneno ambayo yanabashiria kwamba katika nyota kunapatikana uongofu wake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ama nukta ya pili ya njozi ya nyota, tunasema nyota zinapootwa na sultani au nyota zinapootwa na raisi au nyota zinapootwa na waziri au nyota zinapootwa na kiongozi yoyote yule ambaye anawaongoza wanadamu, kama nyota ikaotwa na mkuu wa mkoa, nyota ikaotwa na mkuu wa wilaya, nyota ikaotwa labda na kiongozi wa kampuni fulani kubwa, basi njozi hiyo, hao ni maana yake ni askari wake huyo kiongozi. Hao nyota aliyowaota, basi maana yake ndio anaambiwa kwamba hawa ndio askari wako, hawa ndio askari wako. Au watafutaji wa riziki kupitia kwako wewe kiongozi. Unabashiriwa hizo nyota, maana yake ni watafutaji wa riziki zao kupitia kwako wewe kiongozi. Ama pia nukta ya pili, ya tatu ya mtu kuota nyota usingizini, tunasema kama mtu kama nyota anasema, tunasema na kama nyota imeotwa na mama harusi, yani mama harusi akalala kisha akaota nyota, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa huyo ndiye mumewe. Hivyo ung'aavu wake au ufifio wa nyota hiyo ndiyo hali halisi alionayo mumewe, na hivyo hivyo ukiota baba harusi, kwamba nyota ikioja kuotwa na mama harusi, basi mama harusi huyu anaambiwa kwamba huyo ndiye mumewe. Kwa hivyo ule ung'aavu wa ile nyota au ufifio wa ile nyota ndiyo hali halisi ya mume wake huyo ambaye atakayemuoa. Na hivyo kwa tafsiri hiyo, na hata kwa baba harusi kama akija kuota katika hali ya namna hiyo, akaota nyota lakini akiwa katika hali ya ubaba harusi. Ama nukta ya nne ya njozi ya nyota. Ama pia nukta ya nne ya njozi ya nyota, tunasema ya kwamba kama mtu ataota miezi miwili ikipigana mbinguni, akaiona miezi miwili, yani kuna mwezi mmoja na mwezi mwingine, huu na huu vikipigana, na pembezoni mwa hiyo miezi kukawa kuna nyota ikiwa pembezoni mwa hiyo miezi miwili ambayo inaopigana, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa kutatokea ikhtilafu ya kutoelewana baina ya mawaziri wawili, watakuwa hawaelewani, au maraisi wawili watakuwa hawaelewani, au viongozi wawili watakuwa hawaelewani, au wanamume wawili vizito wawili watakuwa hawaelewani, na mpambano wao utakuwa ni mkubwa sana sana, hatimaye kuja kuwaathiri na wengine walioko pembezoni. Ama nukta ya tano ya njozi ya kuota nyota, tunasema na kama mtu ataota nyota mbili zikipigana mbinguni, halafu pakawepo nyota nyingine ikifuata moja ya nyota zinazopigana, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa wake walioolewa kwa mume mmoja watapigana, au washirika wawili watapigana. Yani washirika wawili kwa maana labda ni wafanyabiashara wamechangia biashara fulani na nini, au wamechangia kampuni fulani, maana yake watakuja kupigana, au marafiki wawili watapigana, au wataishia kutukanana na kunyosheana mikono na vidole. Hiyo ndiyo maana ya kuota nyota mbili zikipigana, halafu pembezoni kukawa kuna nyota nyingine inafuatilizia ule mpambano. Ama nukta ya sita ya kuota nyota usingizini, tunasema kama mwanamke au mfanyakazi ataota nyota mbili zinapigana, tena zinapigania juu ya kichwa chake au zikadondoka chini kwa mapigano, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa mume atampiga mkewe, au bosi atampiga mfanyakazi wake, au muuzaji atampiga mnunuzi. Lakini pia ni njozi inayomuonyeshea mwanamke kuwa katika mji wako Kuna shari inayozunguka zunguka ambayo bado haijapata kutokelezea, lakini ikija kuripuka itakuwa ni mtihani. Ama nukta ya saba ya njozi ya kuota nyota, tunasema kama mtu atalala usingizini, kama mtu ataona nyota imedondoka ardhini, yani mtu kaiona nyota imeporomoka kutoka mbinguni mpaka ardhini, au imedondokea baharini, au imeanguka katika moto, au imegongana na ndege, hiyo inajulisha vitatokea vifo vingi sana katika jamii ya watu husika ambayo mwanadamu huyu aliota njozi hiyo kaota, na tunasema au watu kuuana wao kwa wao, kutatokea marumbano ya namna hiyo. Mwenyezi Mungu atunusuru, si jambo jema kabisa. Tunasema nukta ya 8 ya kuota njozi ya nyota, kama nyota itadondokea kwa mwanamke mjamzito, yani mwanamke mjamzito huyu ndiye anayeota njozi, akaota njozi nyota imemdondokea, au wewe umeota njozi ya nyota inadondoka lakini ikaenda kumdondokea mjamzito, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: mjamzito huyo atajifungua mtoto wa kiume, ndiyo maana yake. Lakini pia nukta ya 9 ya kuota nyota usingizini, tunasema na kama mtu ataona nyota mchana kweupe, basi yani umelala mchana ukaona nyota basi njozi inakujulisha kuwa utapata mfadhaiko, utapata taabu na kupoteza majambo yako mengi sana ya muhimu yatakutoweka. Mwenyezi Mungu atunusuru katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema nukta ya 10 ya kuota njozi ya nyota, tunasema na kama mtu ataota nyota nyingi zimekusanyika nyumbani kwake, akaona nyota nyingi zimekusanyika nyumbani kwake na zina nuru kali sana na zinaachia mionzi yake ya mwanga, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa utapatwa na furaha kubwa sana maishani mwako na utakuwa na ugeni nyumbani kwako, na mara kwa mara watu watakuja kwako ambao ni watu wakubwa wakubwa, na viongozi watakuwa nakuja nyumbani kwako, na matajiri watakuwa na hudhuria nyumbani kwako. Hiyo ndiyo maana ya kuota nyota nyingi sana zimejikusanya nyumbani kwako na nuru yake inang'ara vizuri, lakini hali ya kuwa zikiachia mionzi ya mwanga wake. Ama nukta ya 11 ya kuota njozi ya nyota, tunasema na kama mtu kapata nyota nyingi sana zimejikusanya nyumbani kwake, kisha zikawa hazina nuru wala haziachii mionzi yake ya mwanga, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo kwamba huo ni msiba utakaowakusanya watu wakubwa, viongozi na matajiri. Ukaota nyota nyingi sana zimejikusanya nyumbani kwako lakini hazina nuru wala hazina mwanga wa aina yoyote ile, basi hiyo ni fasiri yake ya kwamba kutatokea msiba, na msiba huo utawakusanya watu wengi sana, matajiri wakubwa, vigogo wakubwa watahudhuria eneo hilo. Ama nukta ya 12 ya kuota njozi ya nyota, tunasema na kama mtu ataota nyota inamuongoza, ukaota nyota inakuongoza, yani wewe ndio unatembea, yenyewe inakuwa inakuongoza, pita huku pita kule, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa unafuata mila ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake. Kuota nyota hivyo, basi katika hali hiyo, basi ni kwamba unafuata mila ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama nukta ya 13 ya kuota njozi ya nyota, tunasema na kama mtu ataota kuwa kaiba nyota mbinguni, yani wewe ukawa umetoka hapa ardhini ukaenda mpaka mbinguni huko, ukaenda ukaiba nyota ukarudi nayo kinyemela nyemela, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utamuibia kitu fulani mfalme wako, au utamuibia kitu fulani au jambo fulani rais wako, au utamuibia jambo fulani waziri wako, au utamuibia kitu fulani kiongozi wako, labda mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, au hata kiongozi wako wa kampuni, au hata bosi wako. Hata kama ni house girl, unaweza, maana yake utamuibia bosi wako humo ndani.
Mwenyezi Mungu akunusuru, lakini jambo hilo maana yake litakuja kutia matatani sana katika maisha yako. Ama nukta ya 14 ya kuota njozi ya nyota, tunasema na kama mtu ataota kuwa kabadilika maumbile yake na akajiona amekuwa nyota, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo: mwili wako umeona umebadilika kutoka katika hali yako ya mwanadamu na ukawa majimbile ya nyota kama jinsi nyota jinsi zilivyo, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa utapata utukufu na utajo wako utakuwa uko juu sana, utatajika sana na umaarufu wako utaongezeka. Ama nukta ya 15 ya kuota njozi ya nyota, tunasema kama mtu ataota kuwa kaichukua nyota, basi njozi inakujulisha ya kwamba utaruzukiwa kupata mtoto ambaye maishani mwake atakuwa na utukufu. Utukufu wake utakuwa ni mkubwa na utajo wake na umaarufu wake utakuwa ni mkubwa sana katika maisha ya mtoto wako huyo ambaye utakayeruzukiwa. Ama nukta ya 16 ya njozi ya nyota, tunasema kama mtu kajiona kapaa mbinguni kisha akaichukua nyota na akarudi nayo ardhini, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata usultani, utapata uraisi, utapata uwaziri, utapata mkuu wa mkoa, utapata ukuu wa wilaya, utapata uongozi katika makampuni na mashirika mbalimbali, na umaarufu wako utakuwa juu sana katika maisha yako. Ama nukta ya 17 ya kuota nyota usingizini, tunasema kama mtu atatokelezewa na nyota ya Zuhura au nyota ya Mushtara, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa atakuwa ni mwenye kubadilika kwa kila mtu. Atakuwa ni mtu mwenye, utakuwa ni mwenye kukubalika kwa kila mtu, na kila atakayekuona na kusikia jina lako atakupenda hata kama hajakuona. Hiyo ndiyo maana yake kuota nyota ya Zuhura au kuota nyota ya Mushtara. Lakini pia nyota ya 18 tunasema kama mtu atajiona kaipanda nyota, umeipanda nyota, yani nyota ndio imekuwa kama usafiri wako, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa utapata usultani, utapata uraisi, utapata uwaziri, utapata ukuu wa wilaya, utapata uongozi wowote ule wa kuongoza wanadamu, mathalan ubosi katika mameneja makampuni huko, utakuwa meneja makampuni au sehemu nyingine yoyote ile, lakini uongozi upo karibu yako. Lakini pia tunasema nukta ya 19 katika njozi ya kuota nyota usingizini, tunasema kama mtu kaota kuwa alikuwa na nyota kisha akaiona nyota hiyo ikipanda mbinguni, yani ulikuwa na nyota yako mkononi, labda ghafla bin vu ukaona ile nyota imekutoka mkononi imeanza kuondoka na kurudi tena kurudi mbinguni, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba kama ulikuwa tajiri, jiandae kufilisika, utaitafuta hata shilingi 100 na usiipate. Na kama muotaji alikuwa ni maskini, basi hiyo ndiyo ajali ya maskini huyo. Ama nukta ya 20 ya kuota njozi ya nyota usingizini, tunasema kama ukijiona mkononi mwako umeshika nyota ndogo, basi njozi inakujulisha kuwa utapata umaarufu na utapata usultani, utapata uraisi, utapata uwaziri kwa watu wa jamii yako. Lakini pia nukta ya 21 ya njozi ya kuota nyota usingizini, tunasema kama mtu ataota kuwa nyota ipo kitandani kwake, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Maana ikhwani, ndugu yangu, umelala ukaota usingizini, hapo kitandani ulipolala napo pana nyota ipo tena hapo hapo umelala nayo, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa utakuwa na umaarufu mkubwa sana na watu watakutazama kwa macho ya mapenzi makubwa sana, na unaye mtumishi ambaye au pia njozi hiyo inakujulisha kwamba unaye mtumishi ambaye ni mtukufu sana. Unajua kuna mtu anaweza akawa ana wafanyakazi wake ndani kwake, lakini akawa hajui kwamba huyu kijana Ana matukufu gani, ana bahati gani, nyota yake ina ukali kiasi gani, bahati yake ina nguvu namna gani. Lakini bahati mbaya ukaenda kumweka katika ukataji wa nyasi kwa ajili ya kuja kuwalisha ng'ombe. Lakini kumbe yule kijana ungeweza kumchukua ukamtia kwenye biashara zako za kuweza kuingiza pesa, ungeona namna gani watu wanavyozidi kumiminika katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya 22 ya njozi ya kuota nyota usingizini, tunasema kama mtu kaota nyota zimejikusanya pamoja angani, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba ukaziona tu zipo, hazipo nyumbani kwako, bali zipo kule juu angani kabisa, ila zote zimejikusanya sehemu moja, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata kheri nyingi katika safari yako, utapata kheri nyingi katika safari yako. Na hapa niseme kitu kimoja ya kwamba si kwa maana kwamba ukiwa umeota njozi hii kwamba nyota zimejikusanya angani na maana yake tafsiri yake kwamba utapata kheri nyingi katika safari yako, halafu kujifikiria mbona mimi sasa sina safari. Maana yake hapo unaambiwa huo mji uliopo ni mji wenye maisha magumu kwako, toka nenda katika miji mingine huko, ukitoka ukienda huko utaenda kupata kheri nyingi, ndiyo maana yake. Kwa hiyo hata kama umeota wewe sio msafiri, basi maana yake unaambiwa toka nenda huko utaenda kupata kheri nyingi. Na hata kama umeota wewe ndio msafiri sasa, maana yake unaambiwa huko unakokwenda kheri nyingi zitapatikana kwa uwezo wake subhanahu wa subhana, insha Allah. Lakini pia tunaendelea, tunasema nukta ya 23 ya njozi ya kuota nyota usingizini. Njozi ya kuota nyota usingizini, nukta ya 23 ya rahamukallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema kama mtu kaota nyota ipo sakafuni kwake, yani umeota nyota iko katika sakafu yako ya nyumba yako pale, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba hiyo ni dalili mbaya sana maishani mwako na inajulisha nyumba yako kusambaratika na ajali yako imekaribia. Mwenyezi Mungu atunusuru katika matatizo kama haya kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ama nukta ya 24 ya njozi ya kuota nyota usingizini, tunasema kama mtu ataota anakula nyota, yani unayo nyota lakini ile nyota unaitafuna usingizini, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa utawala wanadamu wenzako na utadhulumu mali za wanadamu wenzako. Yani wewe utakuwa ni mdhulumati sana, na pengine ukawa upo katika hali hiyo dhulumati, kwa unabashiriwa kwamba bana, huko unakokwenda ni kubaya, manake rejea nyuma. Kama huo uangaji wako unawanga kwa kuwaroga watu na kula nyama za watu, achana nazo, rejea kwa Allah tabaraka wa taala. Ama nukta ya 25 ya njozi ya kuota nyota, tunasema kama mtu kaota anaiharibu nyota, anaipondaponda, anaivuruga vuruga, unaota unaivuruga vuruga, unaponda ponda, piga piga, subhanallah, ya salam, Mwenyezi Mungu atunusuru. Lakini ukaota unaiponda ponda nyota na kadhalika, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utakuwa muharibifu wa mali za watu. Hiyo utakuwa ni muharibifu wa mali za watu. Kazi yako ni kuwaharibia wenzio, na pia unahofiwa kuwatusi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njozi ukaota una ponda ponda nyota, unaisagasaga, unaivuruga vuruga, manake unaambiwa ya kwamba utakuwa ni muharibifu wa mali za wenzio. Na wapo watu kazi yao ni kuharibu mali za wenzao. Yani wewe mpe gari yako leo, akienda akirudi si wiki tu, wala huwezi kujua. Mtu mpe labda duka lako leo, mwachie ndani ya mwezi mmoja, yani duka lilishafilisika. Yani wapo watu wa namna hiyo. Lakini pia tunasema na kazi yako ni kuwaharibia wenzio. Wapo watu ambao wao kuwaharibia tu wenzao. Yani mwenzake akifanya biashara hii, basi naye anataka aje aharibu tu pale ambapo alipoenda mwenzake. Mtu mwenzake akifanya hiki, anakuja anataka aharibu pale alipofanya mwenzake. Mtu akifanya hili, anakuja na haribu. Anaweza akaharibu kwa vitendo na anaweza akaharibu hata kwa maneno.
Pale msiende pale, pale sijui hivi na hivi, yule ni hivi na hivi, pale msimsikilize yule, yule ni hivi na hivi. Sasa hiyo inakuwa ni tatizo, wewe inakuwa wewe ni kazi yako ni kuharibia wenzako, kuharibia wenzako. Kwa hiyo wapo watu wa namna hiyo. Kwa hiyo ukiota nyota namna hiyo, hali ya namna hiyo inakuwa ni hali mbaya sana. Mwenyezi Mungu akunusuru kwa uwezo wake Subhanahu wa Subhana. Ama nukta ya 26 ya kuota nyota usingizini, tunasema kama mtu kaota nyota kisha akaibusu ile nyota mashallah, basi tunasema njozi inakujulisha kuwa utajifundisha elimu nyingi sana kutoka kwa wanazuoni kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Ama njozi nukta ya 27 ya njozi ya nyota, tunasema kama mtu ataota nyota ya Zohali, nyota ya Zohali, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa huyo ni bwana wa adhabu za mfalme au raisi. Maana unaambiwa huyo ni bwana wa adhabu za mfalme au adhabu za rais. Maanake rais naye ukimkosea, sio kwamba yeye atachukua fimbo aje akuchape, bali kuna mtu wake maalumu hapo ndio kamata huyo, tandika bakora. Yani inakuwa vitu vya namna hiyo. Sijajua kama inakuwaga hivyo, lakini Allahu wa rasuluhu a'lam, ila anasema kwamba hii ukiota hivyo ujue huyo ni bwana wa adhabu za rais au adhabu za mfalme. Lakini pia tunasema nukta ya 28, tunasema kama mtu ataota nyota ya Mushtara, ukaota nyota ya Mushtara, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba huyo ni bwana wa mfalme. Huyo ni mtu ambaye kama mlinzi wa mfalme au mlinzi wa rais. Lakini pia tunasema nukta ya 29 ya njozi ya kuota nyota, tunasema kama mtu ataota nyota ya Mirihi, ukaota nyota ya Mirihi katika hii nukta ya 29, ukaota nyota ya Mirihi, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba huyo ni bwana wa majeshi, mapigano ya mfalme au rais. Yani sawasawa useme kama mkuu wa majeshi. Unapoota Mirihi, maana yake huyo ni mkuu wa majeshi, mkuu wa mapigano na mapambano, yote hayo kutoka kwa amri kutoka kwa nani? Kwa rais au kwa mfalme. Lakini pia tunaposema nukta ya 30, nukta ya 30 ya njozi ya nyota, tunasema kama mtu ataota nyota ya Zuhura, nyota ya Zuhura, basi njozi hiyo inajulisha kuwa huyo ni mke wa mfalme au mke wa rais. Ukiota nyota ya Zuhura, basi hiyo maana yake ni mke wa rais au mke wa mfalme au mke wa waziri au mke wa mkuu wa mkoa, yani mke wa kiongozi wako wewe, ndiyo maana yake. Lakini pia nukta ya 31 ya njozi ya kuota nyota, tunasema kama mtu ataota nyota ya Ataridi, nyota ya Ataridi, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba huyo ni mwandishi na mratibu wa mfalme au rais. Nyota ya Ataridi ukaiota, basi maana yake huyo ni mwandishi na mratibu wa rais au mfalme, kwa sababu marais nao au wafalme wanakuwa na waandishi wao wa habari, kuna waratibu wao na kadhalika. Kwa hiyo ukiota nyota hiyo ndiyo maana yake hivyo. Ama nukta ya 32 ya mtu kuota njozi ya nyota, tunasema kama mtu ataota kuwa nyota mbinguni zimetapakaa, yani ziko mbalimbali, moja unaona ile kule, nyingine ile kule, nyingine, yani hazipo kama zile zilivyozoeleka, yani ziko mbali mbali, ukawa unaziota katika hali ya namna hiyo, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa hiyo ni ajali ya mfalme au ajali ya rais au ni vita vitakavyosababisha askari wengi sana kufariki katika vita hivyo. Inshallah ikhwani, biidhnillahi tabaraka wa taala. Na hapa katika nukta hii ya 32 ya njozi ya nyota ndipo hapo nitakapoishia, na inshallah biidhnillah siku nyingine tutakuja kuendeleza mwendelezo wa njozi ya nyota. Njozi ya nyota. Lakini kuombe kabla hujatoka hapo ulipo ikhwani, ndugu zangu, hapo chini Upande wa kuliani wako wewe na ukuliani kwa simu yako hiyo, kuna maneno ya mekundu hayo yameandikwa subscribe. Hayo maneno ni kuombe uyabonyeze tu mara moja. Ukishabonyeza mara moja itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze tena mara moja. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba nakutaka wewe na mimi na wengine tuendelee kuwa wanafamilia katika channel yetu hii pendwa, ili tuendelee kupata mazuri yake la ilaha illallah, tuweze kuhabarishana yale ambayo pengine wewe ulikuwa huyafahamu kwa huruma na utukufu wake azza wa jalla. Inshallah, mimi nikuage kwa siku ya leo, ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullah wal afwa minkum.